Makocha wake wote wale ni watu wangu wa karibu sana, naelewana nao vizuri sana. Wachezaji wale ambao walikuwa hapa, wadogo zangu wale wakina Kabaye, wote wale ambao tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo wakati mwingine unaona unaumiza sana wadogo zangu, unajua mdogo wako tu namuumiza afu lakini ndio mwisho wa siku mpira na tunafurahi yeah.
Hizi tano ni dozi ambayo mliwaandalia watu na imeondoka.
Umeanza.
Watu wameingilia mzigo katikati.
Umeanza wewe. Sasa sisi hakuna, huwezi kuandaa, unajua huwezi kuandaa kwamba nitashinda tano. Hizi zinatokea tu uwanjani. Huwezi kuandaa hata siku moja. Mpira hauko hivyo. Zikitokea unashukuru, lakini sio kitu ambacho unaandaa nitakwenda kufunga tano. Kwenye mpira huwezi kufanya hivyo.
Ni mtu anaingia tu kwenye mfumo.
Imetokea tu siku hiyo uwanjani hapo. Unajua anaweza kama mchezaji ana mpira anatakiwa afanye maamuzi, apige pasi kushoto, akapiga kulia, nafasi ikapotea ile, au akawa amefanya kosa likapelekea goli. Hivyo vitu havirudii wakati wote, unafahamu. Ndio maana hii timu unaweza mkarudi nayo kesho wakatufunga. Kwa hiyo imetokea hivi, ni kufurahi tu na inaishia hapo basi.
Lakini kama imenogewa hivi na tano tano.
No comment kwenye hilo.
Babu Zaka, alama 25 kwenye msimamo na mnakuwa wa kwanza. Magoli 29 ya kufunga. Timu ya kwanza mpaka hivi sasa ambayo ina magoli mengi ya kufunga. Imefunga mabao 9 pekee. Kwanza mnajivunia kiasi gani kuwa katika namba moja kwenye kila idara, mabao mpaka point?
Kwa sababu ni wakati wetu sasa, tunafurahi na tunapata vitu ambavyo hatujawahi kuvipata. Unajua tumeshinda goli 5 back to back katika historia yetu ya klabu yetu, haijawahi kutokea huko kabla kwenye ligi. Kwa hiyo hii ni jambo zuri kwetu, tunafurahi. Lakini ukizungumza magoli tumefunga hapa katikati, unajua katikati hapa tulimpiga mtu 9. Yaani hii si mechi iliyopita, yani ukiacha mechi ya Mtibwa tulicheza friendly mechi na mtu akala 9 hapa.
Alikuja hapa.
Alikuja hapa akala 9 hapa Dar City.
Okay.
Kwa hiyo ukichanganya goli zile 9 na hizi, kwa hiyo unapata nyingi sana, unapata nyingi sana.
Tano za Mtibwa, tano hizi
Tena 19 ndani ya mechi tatu zilizopita.
Ndio.
Of course magoli yanakuja, jambo zuri kwetu, na nafasi nyingi unaona zinatengenezwa, ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo kazi inayofanyika kwenye uwanja wa mazoezi inaonekana, tunawapongeza walimu wetu, tunawapongeza wachezaji wetu, tunafurahi. Sio tunafurahi, tunafurahi.
Kuna tofauti ya kufurahi
na kufurahi, sio tunafurahi.
Ile swala la kumtaka kocha wa KMC limeishia hapa.
Halijawahi kuwepo. Kocha wa KMC ambaye sisi tulimtaka na tukampata alikuwa Etienne Ndayiragije. Tulimtaka na tukampata. Hatujaitaka kocha mwingine wa KMC, tunaheshimu sana kazi yao na tunafurahi kwa makocha tulionao.
Zaka.
Kocha mkuu wa timu yetu ni Bruno Ferry. Bruno Ferry ndio kocha mkuu. Kocha mkuu mwingine ni Dabo kimkataba. Unafahamu kuna kitu watu wanataka wanatakiwa tu turudie rudie. Unafahamu wote hapa tunajua Mungu, sio? Lakini viongozi wetu wa dini kila siku wanatukumbusha kuhusu Mungu tu, kwa sababu watu kiwacha wanasahau au wanapuuza. Kwa lazima kila siku useme kukumbusha. Ni kwamba tuliingia mkataba na Yusuf Dabo kama kocha mkuu, Bruno Ferry kama msaidizi wake, tulivyosaini na tulivyotangaza mara ya kwanza. Lakini kanuni za ligi ya Tanzania zinasema kocha, ili kocha awe kocha mkuu wa timu lazima awe amepata diploma A ya CAF au awe na pro license ya kutoka bara lolote. Unafahamu eh? Sasa Dabo hana pro license, lakini hajasoma Afrika, kwa hiyo hana leseni ya CAF, ana leseni ya UEFA. Leseni ya UEFA kwa Tanzania, ile UEFA A inakuwa sawa na CAF B. Kwa hiyo anakosa sifa za kuwa kocha mkuu. Lakini Bruno Ferry ana leseni ya CAF A, diploma A ya CAF. Yeye anaswihi. Unajua kuswihi, anaswihi kuwa kocha mkuu. So kutokana na sharti hilo la kikanuni tukaenda kumwandikisha Bruno Ferry kama kocha mkuu wa timu yetu kikanuni. Unafahamu eh? Kwa hiyo tukizungumza kanuni, kocha mkuu ni Bruno Ferry. Nadhani mpaka hapo tumeelewa.
Babu Zaka, nataka tuzungumzie kiwango cha Kipre Junior. Maanake tunaambiwa kuna tetesi kwamba kuna timu moja ya Kariakoo inamhitaji huyu. Unaweza kutuambia lolote kwenye hilo?
Kariakoo kuna Cosmopolitan, kuna Pan Africa na Simba.
Basi Yanga na Simba.
Yanga haipo Kariakoo.
Jangwani.
Yanga ipo Jangwani.
Simba na Yanga.
Labda Simba sijui wanamtaka, watamtaka kumtaka, kila mtu anamtaka. Real Madrid wametuma ofa juzi tumekataa.
Ya nani?
Ya Kipre huyo huyo. Kwa hiyo kama wanataka na Real Madrid Hispania ya Perez. Unafahamu Perez, yani Real Madrid timu sisi unajua hizi timu iliza. Wao wanailiza, sisi tunailiza. Kwa hiyo tuna group moja la WhatsApp. Lile goli alilofunga Kipre juzi waliliona. Perez akasema huyu vipi, akasema akaambiwa hii akasema hii ni i6S plus au i6S flat. Yako tofauti tofauti. Kwa sababu wao na sisi tuna i6S plus. Zile Mercedes Benz yani ile iliza. Akaambiwa hii, akajua hii ya Tanzania hii. Huyu vipi huyu? Akasema huyu wa kwetu bwana. Basi bwana, angekuwa kwa wengine tungemtaka, tunaheshimiana unajua.
Wamewaheshimu.
Tunaheshimiana kwa hiyo kwa sababu na sisi tungewafanyia fujo. Tunajua anamtaka Mbappe, tungeenda kumchukua si Mbappe. Kwa hiyo tunawaachia kwamba nyinyi mtamchukua Mbappe. Kwa hiyo imeishia hapo. Kwa hiyo kama kuna wengine wanamtaka anyway wahangaike tu, wanaweza mimi sio kazi yangu kumfanya mtu aamini. Mimi natoa taarifa tu, asipoamini mtu shauri yake. Lakini kwa taarifa za unajua wakina hawa Vipres tumeshakuwa nao wengi sana. Tulishakuwa na Kipre Cheche hapa mwaka 2011 12. Simba walileta barua ya ofa wakimtaka Kipre Cheche wabadilishane na Okwi. Alikuwa wachezaji wawili, alikuwa Okwi na mwingine. Waliomba wachezaji wawili tubadilishane nao tuwape Kipre. Kwa hiyo kama wanamtaka na sasa itakuwa ni yale yale wana tulichowaambia ni kwamba kitu mnaweza mkakitamani mkakikosa. Lamba tu lips inatosha. Unalamba lips zako. Basi unarudi nyumbani. Kama wanamtaka na Kipre walambe lips warudi.
Haiwezekani.
Ukitaka kubadilishana na mchezaji, ni mchezaji gani unafikiri anastahili kuja Azam FC kutoka Simba?
Simba wana mchezaji wa miaka 22.
Yupo Mohamed Musa.
Anacheza?
Yupo Mwanuke.
Anacheza? Kwa sababu anatakiwa wawe na wachezaji wa umri wa miaka 22, wachezaji 25 wa miaka 22 22 watuletee. Sio nataka Kipre, yani Kipre thamani yake Kipre mmoja. Wanatakiwa wapate wachezaji wa miaka 22 22 wanaocheza. Watu ndio tutazungumza.
Kwamba unamaanisha kwamba kule wengi ni wazee.
Simaanishi hivyo. Mimi nimeuliza tu jamani, kuna miaka 22 wanaweza kufika 25. Kama wanafika tunaweza kukaa mezani tutaongea kwenye hilo. Hilo sharti la kwanza kwamba kwa lazima wao wawe na hii ni kwa timu yoyote nataka.
Bwana, hongera sana kwanza, umeweza kuisaidia timu kuweza kushinda, lakini leo umefikisha goli lako la tano. Unajisikiaje na unazungumza nini?
First of all, I can say I want to thank my teammates, the coaches, my family, and to the fans who always believe in me. You know, it's a team effort. So if we win, we win together. So I'm just grateful and thankful that I managed to help the team to get the 3 points.
Ndio, ulianza chini kidogo, lakini sasa hivi tunaona unapata nafasi na unaweza kuscore kwa maana ya kufunga magoli zaidi.
Yeah. All I can say is that, you know, now you can see I've got like quality players around me. There's Faisal, Kipre, Jibril, and you see even at the bench there will be Nado. So you can see that we will create a lot of chances. It's just a matter of me to be concentrated and just wait for my time. If I get a chance and then I score.
Ndio, mnafunga 5-5. Mechi ijayo inawezekana ikawa na Simba dhidi ya timu kubwa kabisa. Ujumbe gani unatuma kwao, kwa wekundu wa Msimbazi?
All I can Yeah, but all I can say is that now we'll focus on JKT. You know, Simba is like it's a big team. We can't focus on them now. We take each game as it comes. So, like, we'll just focus on JKT. The other one we'll see it when we get there.
Utaendelea kuwafunga? Kuwafunga mchezo
All I can say is that I will do my best to try and score.